Sasa mimi bwana namjua mtu mmoja ambaye hapa Tanzania utajiri wake wote umetokana na kuongea.
I know one person who here in Tanzania, all of his wealth comes from talking.
Jamaa anajua kuongea na nini?
He knows just how to talk.
Na wenye hela.
To talk with those who have money.
Mnene mnene, musi kidogo.
Mwijaku.
Asante, mpige makofi.
Amen.
Mwijaku. Yaani jamaa anajua kuongea na watu wenye hela.
This person just knows how to speak with people who have money.
Sio kwamba ana kampuni, sio kwamba ana biashara kubwa, ila amejenga nyumba yenye thamani, unaweza ukaogopa.
It's not like he has a company, not like he has a great business, but he has built a house of great value. And you may fear.
Mimi naangalia kwa nilivyoona imetrend nyumba ya milioni ngapi, nikasema nikaone.
Have money, house money. So I see a house of certain millions, I must see.
Nilivyoiona nikasema nyumba nzuri.
When I saw it, I said, this is a good house.
Ndio anasema anayo yupo. Ndio akili hizi.
It's this one, this kind of mind.
Lakini anajua anachokifanya.
But he knows what he's doing.
Jamaa anajua kuongea na watu wenye hela.
He knows how to speak with rich people.
Huna baya hapa mjini. Wewe huna baya. Wewe kuna mtu hana baya? Baba huna baya. Yaani wewe ukiondoka hapa duniani kwa Mungu, sawa?
Amen.
Huna baya.
You can do no wrong.
Yaani ndio hicho anacho.
That's what he has.
Ukikuta amekaa na watu wenyewe.
When you find him sitting with rich people, yes, certain days before, he has given certain money.
Mimi hapa nasikia amepewa hela nyingi. Kufanya tu watu wajisikie muhimu.
You have to make people feel important.
Imagine unakuwa unamfanyia Mungu hivyo.
Imagine if you could do this way to God.
Si mnasemaga Mungu anaketi katika sifa jamani?
Amen.
Imagine wewe unaongea na Mungu hivyo.
Imagine if you're speaking this way to God.
Ndio maana Biblia inawafundisha sala ya Mungu.
Every time you speak to God, that's what the Bible says. It is the prayer of God.
Yesu alivyoulizwa, Bwana, Yohana anafundisha wanafunzi wake
When Jesus was asked, Lord, John is teaching how to pray. His disciples, how to pray.
kuomba, tufundishe na sisi.
Teach us as well.
Yesu akasema siwafundishi kuomba,
Jesus said, I won't teach you how to pray,
maana hamwezi kuomba kwa sababu mimi nataka mje muombe kwa kunena kwa lugha.
because I want you to come pray by speaking in tongues.
Na wafundishaje hicho?
How can I teach you?
Yohana mwenyewe alisema mimi nawabatiza kwa maji,
John said, I baptize you by water.
lakini anakuja ambaye atabatiza
But will come those who are baptized by fire and by spirit.
kwa moto na kwa roho. Kwa Yesu akajua mimi ninachowaletea ni mnene kwa lugha ambacho siwezi kuwafundisha.
So Jesus said, when you speak in tongues, I cannot teach you.
Sawa?
Amen.
Lakini naweza nikawapa mtiririko
But I can give you a format.
kwamba katika kuomba vipaumbele ni vipi.
But as I pray, these are the priorities.
Akaanzaje sala yetu ile? Sala twende.
How do we begin in this prayer? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Unaona Mwijaku huyo. Hujasikia hapo anaposema jina lako litukuzwe? Hajaanza na chochote. Baba, jina lako litukuzwe. Wewe ni mtakatifu Bwana.
You are holy, Lord.
Unastahili heshima.
You deserve the honor.
Ndio unapoongea naye.
That's how you speak to him.
Sijaona kama wewe.
I haven't seen like you.
Unajua kumaddress Mungu.
You know how to address God.
Sio unamwambia kitu ambacho hana.
You just tell him something that doesn't have.
Unamwambia vile alivyo.
You tell him how he is.
Mtu yoyote ukifuatilia, tuna si hulka ya kumsaidia mtu tunayemjua.
Anyone, if you do a follow-up.
Nani aamini?
True.
Yaani mtu unayefahamiana naye rahisi kumsaidia kuliko mgeni.
Kweli.
Rahisi hizi hapo waambie hivi tunataka tumpe nafasi ya kazi mtu hapa, tutafutie mtu mmoja, utatafuta mtu mjui.
Want to give us opportunity to someone. You look for someone you don't know.
Nani aliniambia ana shida ndugu yangu, sijui rafiki.
Kweli.
Kwa hiyo unavyomwambia Mungu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, unastahili heshima.
So you tell our Father in heaven, you deserve honor.
Mungu anajua unamjua vile alivyo.
He knows that you know him how he is.
Kwa sasa mnajuana.
So now you know each other.
Kwa ina maana akiwa anataka kufavor, anayemjua ni nani?
So when comes to favor you, who does he know? Ni mimi. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo ni system. System za kiroho watu wanatumia mwilini.
It's a spiritual systems. People use it in the flesh.
Wewe imagine umekaa una 1000 hapo. Kuna watu wanajua hiyo karama.
Imagine just something that people know this gift.
Akikupatia vizuri unatoa.
You just know. You will give it.
Hujakutana tu na watu wanaojua.
You have met with people who know.
Mimi nilikutana naye mmoja, nilikuwa na mke wangu Kariakoo.
I was with my wife at Kariakoo. I met with one person.
Watu hanijui.
He doesn't even know me.
Hawa jamaa wamebuni style yao.
They doesn't even know me.
Hanijui. Lakini anapokusalimia kama anakujua na mlishafanya jambo la msingi.
How they greet you? They greet you like they know you, like you've already done something important before.
Ase. Vipi za siku bwana? Nzuri. Mtu wangu, huyu ndugu yangu jamani.
How are you? This is my relative.
Huyu ndugu yangu wa muda mrefu.
This is my relative of a long time ago.
Ndugu yangu gani?
What kind of relative now?
Ndugu yangu sana huyu.
My relative.
Ase, safi bwana.
How are you?
Vipi kuna issue gani hapa imekuleta?
So what are you doing here?
Wewe unajuaga mambo yako wewe.
I know it's just your things.
Ase safi bwana.
That's good.
Sina ni hata nisaidie. Sasa hapo kukataa.
Now refuse now, you see.
Hapo kukataa.
Now to refuse.
Ndio pale utasikia na labda nikupe 200.
That's a
Lakini angeanza hivi hata 200 asingeiona.
If it's even just 200, you couldn't see it.
Lakini kasha kuonyesha kama anakujua vile.
But what like it's like he knows you.
Sasa kwa Mungu unaenda unavamia.
Now to get just going. All of a sudden.
Fika tu kwa Mungu, sina hela.
To get to God, I don't have money.
Na Yesu akasema mnavyoomba vijana.
Jesus said, as you pray,
Siwafundishi muombeje na maneno gani.
I don't teach you how to pray, what to say.
Lakini mtiririko.
But this system, show how you know who you're praying to.
Onyesheni mnamjua mnayemuomba.